Huzuni, kilio na masikitiko. Nyumbani kwa Kanuti Waswa, mjomba wa mwanafunzi mmoja kwa jina Selfa Solo Wanda aliyepoteza maisha. Habari za kifo cha Selfa zimetikisa kijiji kizima cha Buhai, eneo hili la Navakholo, kaunti ya Kakamega.
Mimi kweli nikajaribu kumpigia. Mara ya kwanza ikaingia, lakini mtoto hakushika. Mara ya pili ikaingia, mtoto hakushika. Mara ya tatu ikaingia, mtoto hakushika. Sasa kuna mtoto mwingine ndiye alipiga simu akasema pia umepata simu kwamba huko Garissa Selfa amekufa. Sasa tukashindwa.
Selfa, msichana mwenye umri wa miaka 21, alikuwa yatima na alipoteza wazazi wake akiwa na umri wa miaka 7 pekee kabla mjombake Waswa kumchukua.
Mtoto alikuwa hata hajaanza nasari. Sasa mimi nikaona la muhimu mtoto ni kusoma. Mimi nikaanza kusumbukana nao kuhakikisha kwamba mtoto lazima apate elimu.
Mjombake Waswa, mkulima wa kiwango kidogo, akilazimika kukodesha kipande chake cha ardhi ya ekari 1.5 kupata pesa za kudhamini masomo yake katika chuo kikuu cha Moi baada ya matokeo ya mpwawe ya B+ kwenye mtihani wa kidato cha 4 kumridhisha.
Kwa ajili ya masomo ya mtoto ilifanya tumeuza kila kitu, sisi hatuna kitu hapa kwa boma. Sasa nilikuwa nimefanya kwenda kufanya kibarua.
Familia nyingine inayoomboleza ni ya mwenda zake Hassan Nur iliyoko Ewasongiro, Narok. Nur mwenye umri wa miaka 28 alikuwa mlinzi kwenye lango la chuo kikuu cha Garissa alipokumbana na mauti.
Sasa jana ndo tulipata habari kijana ameuliwa. Yeye ndio kwanza aliuliwa, ndio alikataa kufungua malango ya shule. Hapo tulisikia maiti yake akafika, siku yake akafika.
Na ilikuwa ni mfano bora sana kwa vijana wa jamii yetu wale walikuwa nyuma, ambao pia tungependa wachukue mienendo kama yake.
Tunalaani sana na hatungependa vijana wafanye kazi kama hiyo. Kazi ya kuua ni mbaya sana, kwa sababu sisi ni Waislamu na hatuungi ugaidi. Ugaidi ni kitu mbaya sana.
Katika kaunti ya Trans Nzoia hapa Kitale, familia moja ingali kwenye mshtuko baada ya kupokea simu kutoka kwa magaidi jinsi walivyokuwa wakitekeleza mauaji kwa mpendwa wao. Kulingana na mamake Rose Nafla, mwanaye alimpigia simu asubuhi akitaka amweke kwenye maombi kwani walikuwa wamevamiwa.
Akaniambia, kijana, wewe mzee, umeshindwa kupiga simu. Kama umeshindwa kupiga simu, wacha msenda maombi yake ya mwisho. Ukisikia? Mimi nasikiza tu, Elisa akapewa hiyo simu.
Hii maisha imetuchosha kwa sababu tunasikia kwa wanatoa ilani kwamba kuna maneno yanaenda kutokea, lakini serikali inangoja mpaka maneno yatokee ndiyo sasa iseme inachukua jukumu.
Nyoyo za familia hizi zimenyongeka, machungu yamewazidia, hasa namna wapendwa wao walivyokumbana na maiti kikatili.
Mungu wetu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.
Tazama, tunamuinua msichana wetu ambaye roho yake maisha yake imekatishwa katika